Mimi ni life coach wa kampuni ya Revobit International, kampuni inayojihusisha na biashara ya mtandao au kwa wengi mlivyoizoea inaitwa network marketing. Ina uwezo wa kuondoa sumu tunazoziita free radicals. Kwa majina naitwa Frida Mushi. Mimi ni life coach wa kampuni ya Revobit International. Revobit International ni kampuni inayojihusisha na biashara ya mtandao au kwa wengi mlivyoizoea inaitwa network marketing. Kwenye Revobit International tuna bidhaa zetu 7 ambazo ni hizi nilizonazo hapa. Kwanza kabisa tuna bidhaa yetu mama tunaiita Miracell Plus. Miracell Plus inauwezesha mwili kuzalisha seli shina na pia ni antioxidants. Ina uwezo wa kuondoa sumu tunazoziita free radicals. Pia tuna bidhaa yetu ya pili tunaiita Miralife. Miralife ilitengenezwa baada ya COVID-19. Kazi yake kubwa ni kusaidia kwenye mambo ya immunity na pia imewekwa viambata vinavyosaidia kwenye changamoto ya mifupa na cartilages. Bidhaa yetu nyingine ni hii hapa tunaiita Miracave. Miracave ni bidhaa inayosaidia kwenye nyama zembe. Tunaona siku hizi nyama zembe imekuwa tatizo kubwa. Bidhaa hii itasaidia kupunguza ule urouro wa kula, itakupa virutubisho unavyohitaji kwa siku nzima unapotumia, na pia ina uwezo wa kusaidia kupunguza mafuta mabaya. Kwenye bidhaa zetu nyingine tuna kahawa za aina tatu. Kahawa yetu moja ni hii inayoshughulika na mfumo wa uzazi wa mwanamke, tunaita Mira Widoku. Mira Widoku inahusika na changamoto zote kwenye mfumo wa uzazi wa mwanamke. Inaweza kuwa miwasho, harufu mbaya, discharge zisizoeleweka, unatumia Mira Widoku. Na pia tuna bidhaa inaitwa Mira Lana. Mira Lana ni kwa ajili ya mfumo wa uzazi wa kina baba. Wanaume pia wana changamoto zao. Kuna vitu kama tezi dume, ubora wa mbegu, libido, yani kukosa hamu ya tendo. Hii kahawa yetu ya Mira Lana inasaidia. Na pia tuna kahawa yetu nyingine pendwa, hii inaitwa Mira Coffee. Mira Coffee inaweza kutumika kwanza na watu ambao ni wapenzi wa kahawa. Tofauti na kahawa zetu hizi mbili, Mira Coffee ni kahawa tamu, iko kama ina maziwa na pia ina harufu nzuri. Hizi kahawa nilizoongelea za mfumo wa uzazi zenyewe ni chungu kwa sababu ni kahawa zinazotumika kama dawa. Kwenye viambata vya Mira Coffee, kiambata kimojawapo ni mangosteen na kingine ni habati soda. Mangosteen ni tunda linalojulikana sana kwa uwezo wake wa kuua maradhi ambayo ni maambukizi ya vijidudu. Ni antibiotic, ni antifungal na pia ina uwezo wa kuondoa free radicals. Na tunapokuja kwenye habati soda, yani black seed, hii kwenye vitabu vya Kiislamu imeandikwa kwamba ina uwezo wa kutibu kila kitu isipokuwa kifo. Kwenye kahawa hii huwa inaongezea kwenye kuboresha ngozi na muonekano. Kwa hiyo hii ni kahawa pendwa, watu wengi wanapenda kuitumia, hasa wapenzi wa kahawa. Kingine ni kitu tunaita Mirafil. Mirafil ni bidhaa ya kudetox. Tunashauriwa kudetox miili yetu kila baada ya miezi mitatu. Na hii bidhaa inakusaidia kudetox mfumo wa chakula na inakuweka vizuri usiweze kupata changamoto. Sasa saa nyingine unaweza kuwa unajiuliza, hawa watu wanasema wanafanya network marketing. Network marketing ni nini? Network marketing ni biashara ambayo tunashiriki kwa mdomo kuongea na watu kuhusiana na bidhaa zetu. Na ni biashara ambayo mtu anaweza kuifanya part time. Hapa ninaongea na wewe mfanyakazi unayejaribu kutafuta kipato cha ziada, lakini kutokana na changamoto ya muda huwezi kutengeneza kipato cha ziada, maana ukianzisha duka atasimamia nani na wewe uko kazini? Sasa basi, kampuni yetu ya Revobit International inawezaje kukusaidia? Kwa sababu siku hizi teknolojia imekuwa, tuna vifaa vya mkononi kama vile simu za mkononi. Ningependa kukuonyesha unaweza kutumiaje simu yako ya mkononi kushirikiana na kampuni ya Revobit na ukatengeneza kipato cha ziada. Unapotoka kazini, unaweza ukatenga muda wako, aidha lisali moja Au masaa 2 part time, ukatumia simu yako ya mkononi kushare bidhaa zetu bora za Revoobit kwenye status yako au kwenye social media nyingine kama Instagram na Facebook. Na pale utapata watu wanaopenda bidhaa zetu na utaweza kuwauzia na kutengeneza kipato. Lakini pia kuna kundi la watu wengine kama vijana waliomaliza chuo, watu wanaotafuta kazi hawajapata, na anawaza angeweza wapi kutengeneza angalau kipato cha kati ya 200,000 au 500,000 kwa mwezi ili aweze kukidhi mahitaji yake. Basi kwa kutumia simu yake ya mkononi anaweza kuunganishwa na mfumo wetu, na unapounganishwa na mfumo wetu unapewa username yako na password na website yako. Hii website yako unaitumia kwenye kuingiza watu wengine wanunue bidhaa kama wewe au waweze kusajiliwa na mfumo wetu. Na kila mtu atakayenunua kupitia mfumo wako, basi kampuni inatambua kwamba wewe ndio uliomshirikisha fursa. Kampuni badala ya kufanya matangazo inakuwa inakulipa wewe ile hela ambayo ingetumia kuwajulisha watu kuhusiana na hii fursa. Pili, kitu kingine ambacho ni msaada mkubwa kwenye network marketing, tunafanya biashara kama team. Maana yake ni nini? Wewe ni mwalimu au ni mfanyakazi wa kuajiriwa, uko ofisini na umekutana na mtu amejibu kwenye status yako anahitaji bidhaa, basi unatumia team members wenzako kukusaidia kumhudumia yule mtu, na kwa vile itatumika akaunti yako, unapotoka kazini utakuta tayari umetengeneza kipato kwenye mfumo wako.